Peoples. Chadema. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Isa Kwisa Tobias Lupembe, ndio mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Na naweza nikasema naweza kuwakilisha na mkoa wa Mbeya kwa sababu mkoa wa Mbeya hatuna mwakilishi hapa. Kwa sababu mkoa, nimesema hivyo kwa sababu mkoa wa Mbeya mimi ndio nilikozaliwa. Mimi nimezaliwa Kyela, ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo Mbeya naijua, na watu wa Mbeya, wa mkoa wa Mbeya nimeongozana nao kwenye gari. Tulikuwa na gari mbili. Tunapokuja hapa ndio tumetoka kushuka kwenye gari, tumechukua pikipiki kukimbia mara moja kuja hapa. Lakini wenzetu tukawatuma kwa naendelea kwenda kujisajili makao makuu kule ya chama. Kwa nataka nitoe taarifa Mbeya kwanza. Mbeya tunawapiga kura, tuna kura 27. Kati ya kura 27, kura 17 zenye uhakika ni za kwetu. Sawa? Kura 7 ni za mwenyekiti. Kura 3 yoyote anaweza kuzichukua kuanzia muda huu. Kwa sababu haziko kambini wala haziko kwetu, zipo zimefika kwa ndugu zao, wanakaa hapa, kwa wametangulia kufika hapa na nawasiliana nao. Mkoa wa Songwe tuna kura 25. Kati ya kura 25, kura 20 ni za kwetu, tumekuja nazo. Sawa, tumekuja nazo, tunazo. Sawa? Kura 5, kura 3 ni za mwenyekiti, kura 2 nina maongezi nazo. Nadhani mwenyekiti nani hapa nimemwonyesha message moja, napata taarifa za kule na kule, kura ambazo ziko kantini, kura ambazo waweka kantini kule, kura ambazo ziko kule. Hata hivi kura nyingi zipo, nyingi sana za kwetu zipo tu. Nilikuwa napata message hapo, kuna watu nimewaweka kule kwa kazi maalum. Huko anasemeje? Kama jana kuna watu wameshinda na njaa, hawajara, wametoa taarifa. Na message ninazo. Sana nataka niwaambie ndugu zangu, kati ya wenye viti waliopitia mateso kwenye taifa mwaka 2020 kwenye taifa hili ni mkoa wa Songwe. Na ndo mkoa pekee ambao uchaguzi wa mbunge haujatangazwa siku 3. Kuna vita. Kiasi cha kwamba tungechukua mikoa majimbo 100 hii nchi, Magufuli angenyosha mikono. Siku 3. Wakati wengine hao wanajiita wakina nani hao sijui wa macheni wameingia Njoro, sisi tunapambana. Sawa? Tumepambana, ndio maana ndio mkoa ambao kipekee wameenda gerezani watu zaidi ya 100 na kitu. Sawa? Wamepewa kesi ya mauaji. Lakini nisikitike na niseme tu, mtu pekee ambaye aliamua kuwapambania watu wake ni mwenyekiti na Mheshimiwa Mwakajoka, tukiwa tunapambana kuhakikisha kwa gharama zetu, kuhakikisha wenzetu wanatoka gerezani. Tumeona tu hapa jambo dogo tu dogo tu, wanasheria nyomi, lakini watu 100 na kitu chama taifa hakuwahi kukanyaga Songwe, kuja kuwaona wala kwenye uwakili wala kutoa tasalamu. Lakini yote na yote, kwa sababu na sisi ni watu tunajitambua, tunapambana. Tuliamua kupambana tukiwa tunawapa taifa taarifa, na walipokuja tuliwaheshimu na kuwaambia wanachama, je, juhudi tulikuwa tunapambana zile, na hao walikuwa sehemu, lakini hawakuwa sehemu, ila chama watu kiuelewe, ili kuto kujenga misingi ya chuki na wanachama wa kule na viongozi wa kitaifa. Tuliwaheshimu. Mimi Mbowe namheshimu sana. Ni kaka, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, lakini kwa hili nadhani nilitamka kwa hili endakia akae pembeni. Nafikiri kuna watu wanamdanganya. Sawa? Kuna watu wanamdanganya. Unajua kwa alipofikia na mambo ambayo yako nje, yawe ya uongo au ya kweli, watu wameshayapokea, wameshakata tamaa na yeye. Wananchi wanamhitaji Tundu Lissu. Wanachama wanamhitaji Tundu Lissu. Wadau wanamhitaji Tundu Lissu. Sasa na mambo yaliyopatikana kwa mwenyekiti wetu ni ngumu sana kuyasafisha huko nje. Ni lazima tu akae pembeni, epuke, hata kama kuna mambo pengine hakuyafanya, lakini kwa taharuki ambayo iko huko nje, Hawamuhitaji tena. Na mimi nimemshauri ili astaafu kwa heshima angetoa fomu yake. Lakini ile tafsiri watu wametafsiri tofauti, wameona kama tunaogopa. Sisi hatuogopi vita. Kama anafikiri anaingia, aingie kwenye box, tutakutana kwenye box. Lakini nataka niwasii makutano haya na wa viongozi wenzangu. Kula wenyewe mko hapa, mkalinde kula. Hiki mnachoongea mnakitamka kusema tunakula kadhaa zikawe za kweli. Si nafikiri wakina Gwamaka wanajua na kina Lyanda, si hatujatumia nauli. Sisi tumekuja. Sawa? Tunaamini hiki chama kila mtu anaweza katafuta 200 200 akamsaidia mtu mwingine ili tusafiri kufika hapa. Tumefika hapa kwa gharama zetu, na sisi na mimi mnaoona lazima niingie gharama kupigania hii haki ili tushinde uchaguzi huu. Sihitaji kusema eti mimi niwe sehemu ya kusema nipe 2000, hapana. Yaani mimi niwe sehemu ya mali yangu kupigania hii haki ili tushinde uchaguzi huu. Lakini kwenye uchaguzi huu tunaomunga mkono Tundu Lissu, nafikiri hapa lika wazee ni wachache sana hapa. Wamesema eti kuna JKT. Hakuna JKT mbele ya umma hii. Hakuna JKT. Mimi naomba sana tukawe vifaru siku hiyo. Kama haki inapindishwa, tukaamka wote kwa pamoja kuhakikisha tunaenda kupambana. Wanawake wakiamua nao wanaweza, na wanaume tukiamua tukichanganyikana pamoja tutakomboa ile taifa. Jamani, mimi niwaombe tu kusema muda wangu umeishaisha, naona muongoza itifaki hapa amesimama. Naomba tukang'ang'anie kula, mwe ving'ang'anizi mpaka dakika ya mwisho. Tusijipongeze kwa kuwaona wajumbe, tujipongeze mpaka dakika ya mwisho, tupambane kuhakikisha tunapigiwa kula. Tukiangalia hesabu yetu hapa imeenda mbali sana, tumeshashinda, lakini ushindi lazima tuulinde sisi wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante.